Katika kijiji cha Mbiji. Kijiji hichi kinapatikana katika wilaya ya Mkoani Pemba. Nyuma yangu kuna kiwanda kinachosagisha makonyo pamoja na michaichai. Kiwanda hichi kipo kwa muda mrefu katika kijiji hichi na bado kinaendelea kufanya kazi. Pembeni yangu nina dada ambaye anahusiana na kiwanda hichi na atatupa historia fupi kuhusiana na kiwanda hichi. Dada, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Samahani dada yangu, ningeomba kuuliza kidogo maswali. Hapa nimeona uko karibu na kiwanda cha kusagishia makonyo. Ningependa kujua kiwanda hichi kazi yake hasa inakuwaje?
Kiwanda hiki kazi yake ni kutengeneza mafuta ya makonyo ya karafuu ambayo yanatenganishwa na mchaichai, makonyo lakini makavu. Ukishaanika pale, unakuja tunasagisha, ndio kama unavyoona. Hili hapa ni ndio mashine yetu, unatia kuni kuni kidogo hizo. Na nyuma hizi kiwanda kuna maji, unachota maji unatia ya kuni, inasogea hapa karibu sasa. Haya, hapa ni sehemu ya kutilia kuni, na hii hapa ndo mashine yenyewe, yani inatoa hapa inapeleka kule na kutoa mafuta. Na nyuma ya kiwanda hichi pana kisima. Kisima hichi ndo tunachotumia maji. Mkabala pia wa kiwanda hichi kuna mashamba ya mipunga kama unavyoona mipunga, watu wanakuja wanalima. Na kijiji hichi kiko mkabala na kijiji kidogo kina cha Mwambani, pia hakiko mbali na barabara, tuko karibu sana na barabara na kiko karibu sana na wilaya yetu ya Mkoani. Kilianzishwa mwaka 1990. Kiwanda hichi kilitokana na changamoto nyingi sana hadi hapa. Kuna siku ya mvua kali, mvua hizo sehemu ya pale palikuwa na nyumba ambayo inahifadhiwa vitu vyetu vya kiwanda, lakini kutokana na mvua kali zilizonyesha iliporomoka, na hadi sasa hivi kiwanda hiki kimeshuka kuliko kilivyokuwa mwanzo. Yaani sasa hivi kimeshuka, hakina mtaji kama ule wa mwanzo kwa sababu ya kutokezea changamoto hiyo. Sasa hapa lakini natoka hapo kijiji cha jirani kuja kushughulikia mambo yao ya nini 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 nini.
Kwa nami mwandishi wako Amina Haji Makame kutoka UVCCM wilaya ya Mkoani.
Mazoea.